Asante sana, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Ni kusihi tu kama bado haujaungana nasi, cha kufanya ni kubonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe ambayo iko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa on time kupokea taarifa tunavyo upload episode mpya ya Mission Impossible. Tukumbuke kwamba hii ni Mission Impossible series ambayo imekuja kwa msimu wa pili kwa maana season 2, na hii ni namba 7 ya Mission Impossible Season 2. Tuende pamoja tukatazame kipi kimejiri katika episode hii ya 7 ili tupate kufurahi na kujifunza pamoja tukiwa tunasubiria episode ya 8 ya series hii kali kabisa. Yes, sasa kama unafahamu kwamba katika episodi ya 7 ya series hii ya Mission Impossible tunaanzia kule polisi ambapo leo hii Mr. Manyonga akiwa ametinga suti yake kali kabisa ameingia kituo cha polisi kwa ajili ya kuja kufuata pesa ambazo ameambiwa tayari zimekamilika na anatakiwa kusaini ili aweze kulipwa na Alidadi aweze kuachiwa kutoka katika kituo hiko cha polisi. Sasa kama unafahamu kwamba Mr. Manyonga anafahamu mtu ambaye anapambana kupata pesa hizo si mwingine bali ni mdogo wake Chado Master ama Kitengo. Sasa amekwenda kwa mikoko yote kabisa akiamini kwamba Chado hawezi kabisa kufanikisha kupata shilingi milioni 10 ili aweze kumlipa yeye na kumwondoa Alidadi katika kituo hiko cha polisi. Tunamwona tayari Mr. Manyonga ameingia katika kituo hiko na anakutana na Chado Master. Mr. Manyonga kama kawaida anaanza kutamba huku akimwambia polisi, naam, nimekuja hapa kwa sababu nimeambiwa kuna pesa zimeletwa, nahitaji kuchukua. Hizo pesa zipo ama kuna maneno tu? Afande anamwambia Mr. Manyonga, pesa zipo hapa. Manyonga anamuuliza ziko wapi sasa hizo pesa? Anamwonyesha kwa Chado, hizo hapo hizo. Mr. Manyonga kwa haraka anataka kuzipola pesa zile na kisha Chado anazikopesha huku kumwambia, tulia, usiwe na haraka bwana, hebu lete karatasi ya kusaini apate kusaini. Mr. Manyonga anamuuliza Chado, unaongea wewe kama nani? Ina maana wewe ni mshinga wake sio? Chado anamwambia utafahamu tu, kwa sababu umetaka kuucheza huu mchezo, basi hakikisha tunaucheza sawia kabisa. Kama wewe ni adui kuu, basi mimi ni steringi, na kama mimi ni steringi, basi utakuwa ni adui kuu. Mr. Manyonga anashikwa na hasira sana, kisha anamwambia anyway, leta hiyo karatasi tusaini. Anasaini huku akiwa anamkodolea macho sana, wakati huo Alidadi pia akiwa anamwaga anabubujikwa na machozi huku akisaini karatasi kwa upande wake aliyetakiwa kusaini. Alidadi anamaindi sana bwana Manyonga kwa sababu amembambikizia kesi ambayo si yake kabisa. Hakuwahi kuchukua hizo pesa, ila Mr. Manyonga alifanya ujanja kuwatuma baadhi ya wafanyakazi wake ili waweze kwenda kuzichukua pesa hizo na kisha amdodokezee kesi ambayo inamfanya aingie polisi na kuweka hatiani nyumba yao. Sasa tunaona tayari bwana Manyonga anasaini huku akijaribu kumtazama sana Chado kwa kile ambacho amekifanya, huku akimwambia bwana mdogo, nafikiri unanikumbuka sana, nitakufanya kitu kibaya sana hujawahi kufikiria. Kiukweli umeamua kuingia katika mchezo ambao haukuhusu kabisa. Sasa kama umeingilia, basi jiandae. Nafikiri unanifahamu kabisa Anthony. Chado anamwambia mbona umekuwa kama unaimba taarabu? Kwa nini usifungue bendi tu ya taarabu tu? Kitendo ambacho kinamkasirisha Mr. Manyonga na kisha kutaka kumrukia Chado, lakini ndo hivyo tena, jamaa wamekuwa wakijaribu kuwagombolezea.